Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako pendwa kabisa cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, lakini kubwa zaidi tutapepesa macho kwenye habari zote za kimichezo za ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Lakini kubwa katika magazeti ya leo ni Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League imeweza kutamatika kwa mechi 8 kupigwa viwanja tofauti tofauti na zote zikiwa mubashara kabisa kupitia Azam TV, na moja kwa moja tutakwenda kuangazia kila mechi nini kilikuwa kinaendelea, na bila kusahau Ligi Kuu Tanzania Bara hapo jana, kubwa zaidi ilikuwa ni nani anakwenda kushuka daraja na nani anasalia Ligi Kuu Tanzania Bara, pia nani anaibuka mfungaji bora, nani atamzidi mwenzake katika magoli. Lakini kumbuke kuwa Mbeya Kwanza aliingia katika mchezo wa jana akiwa tayari amekwisha shuka daraja, hivyo basi alikuwa anamsubiri na kujua ni nani wanakwenda kushuka naye daraja. Hatimaye Azam FC walikabidhiwa kazi ya kumtafuta mwenza wa kwenda na Mbeya Kwanza, na hatimaye dakika 90 zimeweza kutamatika. Biashara United ameweza kuungana na Mbeya Kwanza, wakati Mtibwa Sugar akisalia na Tanzania Prisons watakwenda kucheza playoff. Lakini moja kwa moja tutakwenda kujua hatma ya Bernard Morrison na Simba Sports Club, bila kusahau kocha mpya wa Simba Sports Club, nini mikakati yake. Pia moja kwa moja tutakwenda kuangazia striker mpya aliyejiunga na Simba Sports Club, mbio za ufungaji bora kati ya Fiston Kalala Mayele kutoka Dar es Salaam Young Africans na George Amani Mpole kutoka Geita Gold. George Amani Mpole ameweza kuibuka mfungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara, na moja kwa moja tutakwenda kugusia habari nyingi nyingi za kimichezo, na moja kwa moja uungane nami mwanzo mpaka mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Na mkononi mwangu nipo na magazeti kede kede, lakini kubwa zaidi tunakwenda kuanza na gazeti la Wamachinga. Gazeti la Wamachinga kwa upande wa michezo linasema kuwa Yanga yamaliza ligi kuu ya NBC bila kufungwa, na habari picha ikionyesha kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tukimuona pale Bakari Nondo Mwamnyeto, Deusi Kaseke, Faisal Salum Feitoto, Fiston Kalala Mayele, Ambundo, bila kumsahau Dickson Job, Twalib Musheli, Kibwana Shomari, bila kumsahau Jezidu Kapel Moloko. Na habari nyingine inasema kuwa Bernard Morrison arejea Dar kutambulishwa Yanga Agosti 15. Kocha mpya wa viwango atua Simba Sports Club, Jesus wa Man City atua Arsenal. Na tukianza na habari ya Dar es Salaam Young Africans kumaliza ligi kuu bila kufungwa. Hapo jana kulikuwa na mchezo wa mwisho wa ligi kuu Tanzania Bara NBC Premier League kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar, na Dar es Salaam Young Africans akaibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli la Wonder Kid Dennis Nkane limeweza kuitamatisha Dar es Salaam Young Africans katika ligi kuu Tanzania Bara bila kufungwa na kuungana na Simba Sports Club pamoja na Azam FC kwenye rekodi za kumaliza ligi bila kufungwa. Na habari nyingine inasema kuwa Bernard Morrison arejea Dar kutambulishwa Yanga Agasti 15. Ni mchezaji wa Simba Sports Club mpaka hivi sasa, kwani mkataba wake haujatamatika na Simba Sports Club. Lakini kwa tetesi mbalimbali inasemekana Bernard Morrison raia kutoka Ghana amesaini mkataba wake na miamba ya Jangwani Dar es Salaam Young Africans, mkataba wa miaka 2. Hizo ni tetesi tu kutoka vyanzo mbalimbali vya habari za michezo. Kocha mpya wa viwango atua Simba Sports Club. Hivi juzi Simba Sports Club imeweza kumtambulisha kocha raia wa Ureno ambaye anakwenda kushika mikoba ya Pablo Franco Martins ambaye aliinoa Simba Sports Club kwa kipindi kifupi na akaweza kuondoka, na hivi sasa Simba Sports Club imemtambulisha kocha mpya. Jesus wa Manchester City atua Arsenal, ni raia wa Brazili.
Jesus ambaye hivi sasa alikuwa anawaniwa na Arsenal akitokea Manchester City. Na gazeti la Tanzania Daima upande wa michezo unasema kuwa kocha mpya Simba mapema tu, na habari nyingine inasema kuwa Yanga tunafuata ubingwa Arusha. Ni mechi ya fainali ya Azam Federation Cup ambapo inakwenda kumkutanisha bingwa wa ligi kuu Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Coastalunion. Dar es Salaam Young Africans ameweza kuingia hatua hiyo baada ya kumpiga mpinzani wake Simba Sports Club goli 1-0 katika uwanja wa CCM Kirumba. Goli la Faisal Salum Feitoto liliweza kumfanya Dar es Salaam Young Africans moja kwa moja kuingia hatua ya fainali, wakati mpinzani wa Dar es Salaam Young Africans Coastalunion akimgaragaza wanakulambalamba Azam FC na hatimaye wanakutana na Dar es Salaam Young Africans. Je, nani ataibuka mshindi wa Azam Federation Cup? Ikumbukwe msimu uliopita aliyeibuka kidedea hivi sasa hayupo kwenye fainali hiyo, ambaye ni Simba Sports Club, mfalme wa Misri kupima uzito leo. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa biashara ya shuka, Mpole ampiku Mayele. Biashara ya shuka, hapa anazungumzia ni kushuka daraja, ambapo tumeona Biashara United yameungana na Mbeya Kwanza, wamekwenda kwenye championship, wakati George Amani Mpole akimpiku Fiston Kalala Mayele kwenye upande wa magoli. Kocha Simba mtegoni, Yanga yaweka rekodi. Hii rekodi wanayozungumzia ni kucheza na kumaliza ligi kuu Tanzania bara bila kufungwa. Anaungana na vigogo Simba Sports Club pamoja na Azam FC. Kumbukwe kuwa Azam Football Club ana kombe moja la ligi kuu Tanzania bara na ndo hilo hilo aliweza kuchukua bila kufungwa mchezo wowote, wakati Simba Sports Club msimu wa 2009 2010 chini ya Patrick Phiri waliweza kumaliza ligi kuu Tanzania bara bila kufungwa mchezo wowote. Na gazeti la Majira upande wa michezo unasema kuwa mfungaji bora ligi kuu NBC 2021 2022 ni George Amani Mpole. Na habari nyingine anasema kuwa kocha mpya Simba kutua da Julai. Na gazeti la Uhuru upande wa michezo unasema kuwa Biashara United Mbeya Kwanza za shuka daraja. Na habari nyingine anasema kuwa ligi ufukweni yafikia patamu, tiketi milioni 1.8 zauzwa kombe la dunia, Simba kupandisha makinda watano. Tuliweza kuona kwenye mchezo wa jana kuna sura mpya tuliweza kuziona kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mbeya Kwanza, ambapo wale vijana wanaambiwa kuwa ni makinda kutoka Simba B. Hivyo basi Selemani Matola ameanza kuwatumia kwenye mechi za ligi kuu hizi za mwishoni tuliweza kuona katika kikosi cha jana, katika kiungo wa katikati akianza bwana mdogo, lakini pia kuna wengine walikuwa wapo benchi. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo unasema kuwa Yanga bingwa bila kupoteza, Mpole mfungaji bora, biashara ya shuka, Mtibwa VC Prisons play off, Lafina atakiwa kwa paundi milioni 65. Na habari picha ikimuonesha Lafina, kati habari nyingine hapa juu ikisema Neymar aitwa Chelsea. Na gazeti la Sport Extra habari kubwa inasema kuwa kocha mpya Simba aanza na Yanga Sports Club, ashusha majembe ya maana, apewa masharti matatu. Yanga yaanza mapema maandalizi ya CAF, yatoa tamko zito, mastaa wafanyiwa vipimo da. Until next time, ligi kuu bara imeisha kibabe, Yanga unbeaten, Mpole abeba kiatu, biashara Mbeya Kwanza za shuka, Mtibwa Prisons kucheza play off. Mabosi Yanga watumia umafia kumzuia Nabi kusaini Simba Sports Club, mshahara mnono wa shilingi milioni 40 watajwa. Na gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa striker Simba kusaini usiku, hatua kimya kimya, Babla afunguka, rekodi za CAF za mbeba kocha mpya Simba Sports Club. George Amani Mpole abeba kiatu chake, mawinga wawili Yanga wamtikisa Nabi. Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, hayo ni machache katika habari nyingi ambazo zinapatikana kwenye kurasa za magazeti ya habari za michezo hii leo. Kwa ukubwa na undani wa habari hizo, tafadhali tafuta nakala halisi ya magazeti hayo. Niseme asante na nikutakie asubuhi njema.